Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais wa Ufaransa aanza ziara hapo Uingereza akisisitiza ushirikiano wa kijeshi na Uingereza licha ya kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya mwakani. Hisia tofauti zaibuka nchini Tanzania kufuatia Rais Magufuli kutaka kupiga marufuku michango ya aina yoyote katika shule za umma nchini humo.
Kweli hii michango imeondolewa, lakini miundombinu imerekebishwa?
Mabinti wenye hedhi wazuiwa kuvuka mto kwenda shule nchini Ghana kutokana na uamuzi uliotolewa na anayeitwa.
Na katika michezo, mlango wa kutoka bado uwazi Arsenal. Meneja wa Arsenal asema kwamba muda sio mrefu watampungia mkono Alexis Sanchez. Wanasubiri tu mkataba kukamilishwa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa Ufaransa Emmanuel Macron ameanza ziara yake ya kwanza hapa Uingereza tangu achukue uongozi mwezi Mei mwaka uliopita. Ajenda kuu kwenye mazungumzo katika ziara yake hii ni suala la ulinzi. Amekutana na Waziri Mkuu wa Uingereza Bi Theresa May na mawaziri wa Uingereza na wenzao wa Ufaransa katika chuo kikuu cha kijeshi Sandhurst nje kidogo ya mji wa London. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Eneo hili la Calais lilikuwa likijulikana kama msitu. Lilikuwa kambi ya wahamiaji wanaotafuta maisha bora na pia wakimbizi halisi. Mamlaka ya Ufaransa ilibomoa na kusafisha hapa mwaka 2016, lakini inakisiwa kwamba bado hapa kuna wahamiaji kama 700. Serikali ya Uingereza ilitoa zaidi ya dola milioni 60 ili kuimarisha usalama katika eneo la mpaka wake. Pia kutakuwa na uzio thabiti wa senyenge na pia kamera za CCTV na teknolojia za uchunguzi ya hali ya juu, sio tu hapa Calais bali katika mipaka ya Uingereza nchi nyingine. Lakini mkutano wa Uingereza na Ufaransa hautazungumzia suala la uhamiaji pekee. Waziri Mkuu Theresa May atatilia mkazo ahadi yake kuwajibika katika suala la usalama barani Ulaya, hata ikiwa imeshajitoa katika muungano wa Ulaya EU, kwa kukubali kupeleka helikopta za kubebea vikosi vya kijeshi ili kuisaidia Ufaransa katika mapambano yake dhidi ya wanamgambo wenye siasa kali nchini Mali. Uingereza itapeleka Mali helikopta tatu za Kiingereza aina ya Chinook. Hizi ni ndege zinazobebea vikosi vikubwa ambazo Ufaransa hazina. Kwa upande wake, Ufaransa zitajumuika na vikosi vya Uingereza huko Estonia kukabiliana na tishio la Urusi. Suala la Uingereza kujitoa kwenye EU halimo kwenye ajenda, lakini ni kitu ambacho hakiwezi kuepukwa, hasa kutokana na mazungumzo kulenga uhusiano wa kibiashara katika siku za usoni.
Jambo muhimu kwa upande wake ni kuhusu uhusiano wa ulinzi, kwani anaweza kuambia vipi tunaweza kuwa na uhusiano zaidi kuhusu usalama wakati mnavuruga uhusiano wa siku za mbele kuhusu uchumi.
Walichangamkiana walipokutana nchini Ufaransa. Hivi sasa pande hizi mbili zinataka kuonyesha kwamba mataifa mawili yenye uwezo mkubwa wa kijeshi barani Ulaya hakika zitaendelea kufanya kazi pamoja na kwa karibu sana. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Syria imeionya Uturuki dhidi ya shambulio lolote kaskazini mwa nchi hiyo. Waziri wa mambo ya nje wa Syria Faisal Miqdad amesema majeshi ya Syria yapo tayari kuteketeza ndege za kivita za Uturuki zitakazoingia katika anga yake. Majeshi ya Uturuki yapo mpakani kwa sasa tayari kuvamia eneo la Afrin linalotawaliwa na wapiganaji wa Kikurdi. Wakazi wa mji wa Cape Town nchini Afrika Kusini wametakiwa kupunguza matumizi yao ya maji ya kila siku kwa karibu nusu kuanzia mwezi ujao ili kuepuka kuishiwa kabisa na maji. Meya wa Cape Town Patricia de Lille amesema mji huo unakabiliwa na ukame mkubwa kuwahi kuonekana kwa kipindi cha karne moja. Amesema maji yatakatika kabisa mwezi Aprili iwapo hatua hazitachukuliwa.
Kampuni ya kutengeneza ndege ya Ulaya Airbus imepata mteja wa kununua ndege zake mpya aina ya A380 na hivyo kupunguza wasiwasi wa mustakabali wa kampuni hiyo kubwa ya kutengeneza ndege za abiria duniani. Shirika la ndege la Emirates litanunua ndege zipatazo 36 kwa gharama ya dola bilioni 16. Mapema wiki hii Airbus ilisema itasitisha utengenezaji wa ndege hizo kama Emirates hawatoagiza ndege zaidi. Mjadala umezuka nchini Tanzania kufuatia rais wa nchi hiyo John Magufuli kutoa agizo kuhusiana na michango katika shule za serikali. Agizo hilo linapiga marufuku walimu kurejesha wanafunzi nyumbani kwa kutotoa michango ya fedha katika shule. Serikali ya Rais Magufuli ilianzisha sera ya elimu bure na hivyo michango ya aina yoyote hairuhusiwi. Michango ya fedha inayozungumziwa ni pamoja na ya chakula, maabara, madawati na ziara za kujifunza. Je, kauli ya Bwana Magufuli imepokelewa vipi?
Matatizo ambayo yameonekana hapa ni matatizo ambayo ni ya kiuendeshaji, ambayo yangetengenezewa mkakati kwamba kwa nini mnarudisha, msirudishe mwanafunzi shule nyumbani hata kama hajatoa. Utengenezwe utaratibu ambao ungeweza kusaidia. Lakini sasa serikali imezungumza na sasa hivi kuna miradi itasimama, kuna program za chakula zitasimama, na watoto wameshaanza mwaka wa masomo. Tunafanyaje kuanzia hapa? Kwa hiyo ndio vitu ambavyo sisi tunaomba kabisa ni vya kufanyia kazi mapema iwezekanavyo, kuhakikisha kwamba machangamoto zote ambazo zinasababisha michango iwepo zinatatuliwa. Michango haiwezi kuwepo kama kila kitu kinapatikana na kila kitu kinakwenda vizuri.
Mimi sina watoto ambao wanasoma sasa hivi, lakini nasema kwa niaba ya wazazi ambao wana watoto sasa hivi wanaosoma, ni faraja kubwa kwao, hata kwetu sisi, kwa sababu kuna wengine wanakuwa uwezo ni mdogo. Sisi tunakuja kuombwa, dada Sia, naomba mchango, naomba hichi, naomba kile kwa ajili ya shule.
Tamko la Rais Magufuli ni moja kati ya vitu ambavyo Watanzania wengi tulikuwa tukivingojea, lakini bado kuna swali kwamba vipi changamoto zinazoendelea mashuleni, kwamba madawati na nini. Kweli hii michango imeondolewa, lakini miundombinu imerekebishwa?
Ni baadhi ya raia wa Tanzania hao. Na sasa kuzungumzia suala hili tuungane sasa na Gratian Mukoba aliyewahi kuwa rais wa chama cha walimu Tanzania CWT, lakini pia ni mzazi. Bwana Mukoba, tumesikia maoni, karibu sana. Tumesikia maoni tofauti kuhusu kauli na msimamo wa rais. Wewe unasimama upande gani?
Asante sana Zuhura Yunus. Mimi nasimama katika katikati kwamba rais kuzuia michango ni sera ambayo anaitumia katika serikali yake awamu ya tano, na walimu waliokuwa wanachangisha michango walikuwa wanasukumwa na mapungufu yaliyoko shuleni, lakini kwa bahati mbaya wanasema kwamba njia iendayo kuzimu ilitengenezwa kwa nia njema, wamejikuta wameingia kwenye mgogoro, kwa sababu tukitaka kusema kwamba elimu iwe bure na itosheleze au iwe toshelevu, tutakwenda kwenye vitu vingi sana. Kwa mfano sisi wakati tunasoma, wakati wa Nyerere, elimu ikiwa bure kweli, daftari ikiisha unapewa, vitabu vipo, chakula kipo, kila kitu unagawiwa, madawa yapo. Lakini sasa hivi hivyo vitu havipo. Na kwa sababu sera ya nchi ya tawala serikali ya sasa hivi ni kwamba wanafunzi, wazazi wasitoe hela, basi mapungufu yale walimu wajifunze kuishi nayo. Lakini kwa sababu wazazi wanajua kwamba tofauti ya mahitaji yaliyotosheleza,
Mukoba unasema walimu wajaribu kupambana nayo, watapambana nayo vipi sasa kama sio basi kuwaambia wazazi wachangie?
ndo nachosema kwamba unajua unashona kanzu kulingana na kitambaa ulichonacho. Sasa kwa sababu kitambaa alichopewa walimu ni zile hela zinazotoka serikali, ruzuku ya kuendesha elimu, wajaribu kutumia ile. Lakini kwa sababu bado wanaona kwamba kale kakanzu watakakoshona katakuwa miniskirt na wanatakiwa kushona suruali na kanzu ndefu, ndio nachosema kwamba bahati nzuri rais amesema vizuri kwamba wazazi waone kwamba wanaweza wakafanyeje, ila walimu wasijishirikishe katika jambo lile, kwa sababu wazazi wanawageuka tena, wanasema walimu wanatuchangisha hela za kula. Sasa wazazi kama wataona kwamba kuna shida katika sehemu yao, wakubaliane, waunde kamati. Huo ni kwa mujibu wa rais alivyosema, waunde kamati itakao monitor, itakao jaribu kuangalia kwamba hivyo vitu vinapatikanaje bila kuwahusisha walimu. Lakini vinginevyo tunajua kama msemaji mmoja alivyosema kwamba bado changamoto ni nyingi shuleni. Hela ile inayoletwa kwa ajili ya kuendesha shule Haiwezi katosheleza, haiwezi kuwa na utoshelevu wa kutosha kwa kila kitu ambacho kinahitajika shuleni. Na hiyo tofauti unakuja iona matokeo yanavyotoka kwamba shule za binafsi zinakuwa zinafanya vizuri zaidi.
Tukizungumzia elimu yenyewe sasa, maanake hapa nikukatishe kidogo Mukoba. Tukizungumzia elimu yenyewe sasa inaathirika kiasi gani hasa katika huu mvutano?
Ndio.
Maanake hao wanasema hivi na hao wengine wanasema hivi.
Elimu itaathirika kwa sababu kama sasa hivi naona kumekuwa na mvutano, kama walimu sasa wanavutana na mwajiri na serikali, na walimu watakavyokuwa wanaona kwamba hapa hapatoshi na nguvu waliokuwa wanatumia nadhani itawapungukia kidogo, lakini mimi na sisi pande zote mbili, wakati walimu wakiendelea na kushona kanzu kwa kitambaa alichopewa kidogo, serikali iangalie upya kwamba vipaumbele ilivyoviweka katika kuleta ile michango vinatosheleza utoshelevu wa kutoa elimu bora au bado kuna haja ya kuongeza. Na wakiona kwamba kuna haja ya kuongeza basi waongeze, kwa sababu kila mzazi aliyesema amesema bado mazingira ya shuleni hayajatosheleza pamoja na hiyo ruzuku inayotolewa na serikali.
Naam.
Kwa hiyo serikali ijue kwamba bado inatembea.
Shukran sana. Shukran sana, samahani hapo nimekukatisha, muda unatutupa mkono. Ni Gratian Mukoba aliyewahi kuwa rais wa chama cha walimu Tanzania. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikia pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Ufaransa Emmanuel Macron ameanza ziara yake ya kwanza nchini Uingereza tangu achukue uongozi mwezi Mei mwaka uliopita. Ajenda kuu kwenye mazungumzo katika ziara yake hii ni suala la ulinzi. Rais wa Tanzania John Magufuli amepiga marufuku michango ya fedha kutoka kwa wanafunzi na wazazi kwa kuwa ni kinyume na sera ya elimu bure ya nchi hiyo. Hatua hiyo imepokelewa kwa furaha na raia nchini humo. Huko kaskazini mwa Syria mapigano yanazidi kuwa makali eneo la Idlib, jimbo la mwisho linaloshikiliwa na waasi bado. Lakini wakati mgogoro huu wa kukatisha tamaa unaingia mwaka wake wa 8, miji mikubwa yote ya Syria iko mikononi mwa vikosi vya Rais Assad, ikiwemo mji wa Aleppo. Vita katika mji huu uliokuwa ndio kiini cha viwanda nchini Syria vilikwisha mwaka mmoja tu uliopita, wakati eneo lote la mashariki mwa Aleppo ulichukuliwa tena kutoka mikononi mwa vikosi vya waasi. Zawadi Machibi anasimulia jinsi mji huu ulivyobadilika tangu vita vimalizike.
Mapambazuko sasa yanakuja huku mji wa Aleppo ukiwa umepungua hofu. Ndege za kivita hazipo tena, angalau kutokea hapa, na treni sasa zinatembea kutoka mashariki kwenda magharibi. Aleppo sasa iko mikononi mwa serikali. Jengo lake refu kuliko yote halikupi wasiwasi wowote. Hata nyimbo za watoto wa shule wanazoimba kumsifu rais wao katika eneo ambalo awali lilikuwa mikononi mwa waasi. Si tu elimu, lakini ni elimu upya. Mdundo wa kila siku umerejea kwa Ryan, binti wa miaka 12. Shule yake ilikuwa imedhibitiwa na waasi wa makundi ya msimamo mkali wa Kiislamu.
لا، كنت ما أروح على المدرسة لأنه
Sikuwa nakwenda shule wakati wa vita kwa sababu ya mabomu na kulikuwa na watu wenye silaha kwenye jengo. Hatukuwa tunasoma chochote.
Hiki ndicho tulichokiona hapa katika siku za mwisho wakati wa vita. Harufu ya milipuko ingali hewani bado, majengo yakiporomoka kwa mashambulizi ya anga ya vikosi vya serikali. Sasa kuna usalama kwa watu kuanza kurejea tena. Khalil ni miongoni mwa watu wa mwanzo mtaani kwake kurejesha familia yake nyumbani. Kama wengine wengi, anarejea kutoka eneo la serikali kuishi kwenye nyumba hii ndogo. Hakuna umeme, hakuna maji.
كثير كان يعني موقف صعب وقت تدخلت.
Ilikuwa ni vigumu sana kushuhudia uharibifu. Tunajenga kidogo kidogo kile tunapopata fedha kidogo.
Sura ya mumewe inaeleza yote. Maisha aliyoyafahamu yamepita. Hicho ndicho wanachokifahamu sasa. Hiki ndicho kilichosalia katika ukanda huu wa viwanda pembezoni mwa mji uliokuwa ndio kitovu cha uchumi wa Syria. Bado kuna mapigano hapa. Mstari wa mbele uko umbali wa mita 100 kadhaa kutoka hapa. Kiwanda cha Basel Nasri kiliharibiwa na kuporwa na vikosi vya waasi.
My family is
Maisha ya familia yangu yameharibiwa kabisa, ni hatari kubwa.
terrible.
Viwanda vyote hapa vilikuwa zaidi ya 1000. Vyote isipokuwa vichache tu vimesalia kimya hapa. Itagharimu mabilioni ya fedha kuijenga upya Syria. Itawezekana vipi kwa nchi iliyoharibiwa namna hii?
It take a lot of money.
But as we must say, we need
Itagharimu fedha nyingi, lakini hakuna budi kusema tunahitaji nchi zote kufuta vikwazo.
all the countries release the sanctions.
Unataka vikwazo vitolewe kwa Syria?
Yes, lifted in Syria.
Ndiyo,
Nchi za magharibi zinasema hiyo haiwezi kufanyika mpaka vita vimalizike.
Now we are going to finish it.
sasa vinakwenda kumalizika. Vita vinamalizika.
We are going to finish it.
Mwisho wa vita katika mji huu mkongwe vilivyogeuza matokeo ya wimbi la vita kumwelekea Rais Assad. Mwaka mmoja baadaye, yote hayajamalizika bado na wengi wamepoteza na kupata hasara kubwa. Mji mkubwa huu hauwezi kusalia kama ulivyokuwa awali. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa tuelekee nchini Ghana ambapo taarifa ni kwamba mabinti wanaoenda shule wamepigwa marufuku kuvuka mto wakiwa na hedhi, na pia kila Jumanne napo hawaruhusiwi kuvuka. Marufuku hiyo imetolewa kwa kile kinachoaminiwa ni mungu wa mto. Shughuli nyingi za wanafunzi hao wa kike zinavurugwa, hasa ambapo mabinti hao wanategemea kuvuka mto huo kwenda shule. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Mary ni mwanafunzi wa shule ya msingi katika eneo lililoko katikati mwa nchi ya Ghana. Humbidi kutembea kwa zaidi ya saa moja ili kufika shule na lazima avuke mto Ofin. Lakini yeye hukosa kwenda shule kwa siku kadhaa kila mwezi kutokana na mila na tamaduni. Sio Mary tu anayeathirika, bali wanawake wote kutoka jamii yake.
I want to become a doctor in future.
Ningependa kuwa daktari, lakini mimi hukosa kwenda shule wakati mwingine kwa sababu wanawake hawapaswi kuvuka mto siku ya Jumanne na pia wakati wa siku za hedhi.
Ni desturi iliyofuatwa tangu jadi, anasema kiongozi wa jamii Nana Agiakum Ntiamoa, na anaamini kuwa hali haitobadilika.
Matokeo ya mtu mmoja kwenda karibu na mto wakati hairuhusiwi kufanya hivyo kunaweza kuleta madhara makubwa katika jamii, na itabidi jamii kutoa kafara ili kujaribu kuwapoza miungu, na hatua hii hairuhusiwi.
Lakini mila hii ya kitamaduni inaonekana kuwaathiri wanawake katika jamii. Kulingana na balozi wa UNICEF anayeshughulikia masuala ya elimu na usafi nchini Ghana, Shamda Muslim, ni swala linalohitajika kushughulikiwa.
When culture begins to impede the progress of girls and violate women's and girls' rights to education and income, then obviously a conversation has to be had.
Wakati mila na tamaduni inapoanza kuzuia maendeleo ya wasichana na haki za wanawake na wasichana kupata elimu na mapato, basi lazima swala hili lishughulikiwe. Huu mto Ofin tayari umechafuliwa na wanaochimba madini kinyume cha sheria, wanajulikana kama galamsey.
Same river thing that we are talking about, you would know that has already been polluted by activities of illegal miners, popularly called galamsey.
Watu wote hawa ambao wamehusika katika shughuli hizi haramu na uchafuzi hawajapokea adhabu kutoka kwa miungu kama ninavyofahamu.
And all of these individuals who've been involved in all of these illegal that are desecrating and polluting this river has not been struck down by any god.
Kwa hivyo nielezee ni kwa nini damu ya mwanamke hasa ya hedhi ina madhara mabaya kuliko shughuli hizi zingine zote. Sielewi.
Walimu katika eneo hili wanalalamika kuwa inawabidi kurudia masomo na hivyo basi hawawezi kumaliza mtaala kwa wakati unaofaa kila muhula kwa sababu ya shida ya wanafunzi kutokuwa shuleni mara kwa mara. Wasichana kutoka kwa jamii hii hukosa 30% ya masomo kila mwaka. Ni tatizo sugu hadi Wizara ya Elimu ya Ghana imetuma wachunguzi ili kutathmini hali ilivyo na kutekeleza hatua za haraka ili kuwasaidia wasichana. Hadi pale shule nyingine au daraja litajengwa, hakuna suluhisho la haraka kwa suala hili kwa sasa. Wanawake wa jamii wataendelea kuishi na kufanya kazi ndani ya mfumo wa imani ya kitamaduni iliyopo. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Dai Yusuf kwa taarifa za michezo. Karibu Dai.
Asante sana Zuhra. Naam, meneja wa Arsenal Arsene Wenger amedokeza kwamba Alexis Sanchez huenda akahamia wapinzani wao wa jadi Manchester United. Sanchez wa miaka 29 anamaliza mkataba wao mwezi Juni na inaaminiwa amefikia makubaliano ya klabu hiyo ya Old Trafford. Wenger pia amesema kwamba kuna uwezekano mkubwa mkataba huo ukajumuisha kuhamia Mkhitaryan Arsenal. Mchezaji huyo kutoka Armenia hata hivyo hajakubaliana na masharti ya kuhama, japo alionekana kuachwa nje katika mechi yao dhidi ya Stoke hapo siku ya Jumatatu, huku meneja wake Mourinho akithibitisha kuwa uamuzi huo haukuwa kwa sababu za mechi.
Nimehusika katika uhamisho miaka mingi. Najua kuna uwezekano mkubwa ahame pia, lakini wakati wowote mazungumzo yanaweza kusambaratika na lazima tukubali pia kuna uwezekano lisifanyike. Mambo haya hayana uhakika, Lakini kwa bahati mbaya hajacheza sana hivi karibuni, na namtakia kila laheri akiondoka, na ajue kuwa anakaribishwa wakati wowote hapa.
And will always be welcome here.
Kwingineko, uhamisho mkubwa zaidi wa Afrika unanukia. Cedric Bakambu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anatarajiwa kuwa mchezaji ghali zaidi kununuliwa Afrika baada ya klabu ya Uchina ya Beijing Guoan kuweza kulipa fedha za kuvunja mkataba wake. Klabu ya Hispania Villarreal ilikuwa imeweka kipengee katika mkataba wake kudai dola milioni 49 kumnunua Bakambu kutoka kwao kabla ya mkataba kumalizika. Hata hivyo, kutokana na sheria mpya ya kodi zilizowekewa klabu za soka Uchina, huenda gharama kamili ya kumsajili mchezaji huyo ikafikia dola milioni 90. Hii ina maana kwamba amevunja rekodi iliyoko ya dola milioni 67 walizotoa Liverpool kumnunua Naby Keita wa Guinea kutoka Red Bull Leipzig ya Ujerumani, na vilevile dola milioni 47 alizotoa Liverpool kwa ajili ya wachezaji Mohamed Salah na Sadio Mane. Wakati huo huo, Borussia Dortmund imesema leo kwamba haina mazungumzo yoyote kwa sasa na Arsenal juu ya Pierre-Emerick Aubameyang, na kumekuwa na fununu kwamba huenda mchezaji huyo analenga kuhamia klabu ya vigogo wa ligi kuu ya England. Awali baba yake Aubameyang pamoja na wakala wake walitajwa katika magazeti ya udaku kwamba wamo mjini London wiki hii katika mazungumzo ya kumhamisha mchezaji huyo bingwa kutoka Gabon. Kwa mujibu wa jarida la Ujerumani la Kicker, Dortmund wanadai dola milioni 85 kwa mchezaji huyo ambaye kwa sasa anashikilia rekodi ya mabao mengi zaidi ligi ya Ujerumani mwaka 2017. Tuangalie sasa matokeo ya ubingwa wa mataifa ya Afrika CHAN ambayo yanafanyika Morocco, na tayari timu mbili zimejitengea nafasi katika robo fainali jana usiku, huku wengine wawili wakisubiri kujua hatima yao leo. Hata hivyo, Zambia na Namibia lazima washinde mechi zao leo ili wapate kufuzu. Mechi ya kwanza imeshika kasi, inaendelea. Unaweza kufuatilia matokeo katika mtandao wetu bbcswahili.com ujue kati ya Zambia na Ivory Coast nani amefikia wapi. Baadaye leo usiku wa leo Uganda wanapambana na Namibia mjini Marrakech. Na kama tulivyosema ni kwamba hapo jana jioni wenyeji Morocco walijitengea nafasi yao baada ya kuicharaza Guinea 3-1, na mechi iliyofuata Sudan wakapenya kibahati kwa kuilaza Mauritania bao 1-0. Ni hayo katika michezo, niwapishe tena kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Naanza na Twitter yake Jack Pemba hapo. Ye anasema ni jambo jema kuzungumzia ile taarifa ya michango mashuleni. Jambo jema kwani michango imekuwa mingi, hivyo baadhi ya watoto kushindwa kuendelea na masomo. Eunice Wilomo anasema serikali ina lengo zuri sana, lakini itoe ukomo wa bure kuwa bure katika nini? Maana kuna baadhi ya wazazi hata nguo za mtoto wake sare anasubiri serikali. Tunaipeleka wapi elimu yetu? Na dada Joy anasema inategemea na michango yenyewe. Mimi kama mzazi tukikaa na walimu tukajadili namna watoto kupata chakula shuleni na tukakubaliana, sioni tatizo. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kwa taarifa nilizopewa sasa hivi ni kwamba Zambia imeshinda huko bila bila, sio 2-0, 2-0, nimekosea hapo, 2-2, Zambia ndio imeshinda. Na hatimaye wahudumu wawili wa abiria kwenye ndege wamekuwa na harusi aina yake hewani iliyosimamiwa na Papa. Wanandoa hao walifunga ndoa kiserikali mwaka 2010 lakini haikuweza kufanyika kanisani kufuatia kanisa lao kubomoka kutokana na tetemeko la ardhi. Wahudumu hao hatuwaoni, sijui mmewaona wakifanya kazi kwenye ndege. Oh, picha zi wapi?
Na basi itabidi tukomee hapa.
Zimepotea.
Shukran. Kama tulivyosema ni kwamba tayari mechi imemalizika ya kwanza 2-2. Fuatilia zaidi. Mimi naitwa Dayo Yusuf.
Mimi Zuhra Yunus, mlale mwema.